Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 31. Somo lisemalo hakuna kifo tena milele. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ufunuo 21 mstari wa 4. Katika makao ya waliokombolewa hakutakuwa na machozi, msafara wa mazishi, wala ishara ya maombolezo. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao. Isaya 33 mstari wa 24. Wimbi moja la furaha litatiririka na kuongezeka zaidi kadiri umilele unavyosonga. Hebu na tuzingatie kwa kina baraka ya maisha ya mbinguni. Hebu imani zetu zipenye katika kila wingu la giza na kumwona Yesu, yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Amefungua malango ya paradiso kwa ajili ya wote wanaompokea na kumwamini. Hebu mateso ambayo yanatuumiza vibaya mno yawe masomo ya kutufundisha, yakitufundisha kukaza mwendo. Tuifikirie mede ya thawabu ya mwito wetu mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Hebu na tutiwe moyo na mawazo kwamba Bwana anakuja hivi punde. Hebu tumaini hili liufurahishe mioyo yetu. Tunasafiri kwenda nyumbani. Yeye aliyetupenda upeo hata kufa kwa ajili yetu ametujengea mji. Yerusalemu mpya ni mahali petu pa pumziko. Hakutakuwa na huzuni ndani ya mji wa Mungu. Hakuna vilio vya huzuni. Hakuna maombolezo ya kuvunjwa kwa matumaini na upendo uliokufa vitakavyosikiwa daima. Punde mavazi ya uchungu yatabadilishwa kwa vazi la harusi. Punde tutashuhudia kutawazwa kwa mfalme wetu. Wale ambao maisha yao yatakuwa yamefichwa pamoja na Kristo, wale ambao duniani humu wamevipiga vita vizuri vya imani, watang'aa kwa utukufu wa mkombozi katika ufalme wa Mungu. Haitachukua muda mrefu mpaka tutakapomwona yeye ambaye ndani yake tumaini letu la uzima wa milele limekitwa. Na katika uwepo wake, majaribu na mateso yote ya maisha haya hayatakuwa kitu chochote. Tazama juu, tazama juu, na uruhusu imani yako kuendelea kukua. Hebu imani hii ikuongoze wakati wote katika njia nyembamba ambayo inaongoza katika malango ya mji wa Mungu katika makao ya mbinguni. Wakati wa utukufu mkuu ujao, usio na mipaka ambao ni kwa ajili ya waliokombolewa. Na huu Ndiyo mwisho wa somo lisemalo hakuna kifo tena milele. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa matumaini mazuri uliotupatia katika nchi mpya uliotuandalia, kuwa hakutakuwa na kifo huko. Natamani na sisi tuende tukaishi katika mji mzuri ambao hakuna kifo ndani yake. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie.